Yanga, yani hujamuelewa kitu kimoja mzee. Mzee anasema yani kwenye mtihani ilikuwa ni unapata ngapi baba?
100.
Kila mtihani ni
100. Jiografia 100, science 100, kilimo 100, science
Ehe. Bana.
Sasa mara moja hiyo.
kilimo 100, hesabu 100.
Eh,
Unaona? Yaani mpaka sanaa 100 namtengeneza mtu kabisa, alafu namuwekea uzi, namwekea kainjini kadogo kale, nikivuta hivi anatembea.
Agriculture. Agriculture.
Akifika pale ina stop.
Ina stop. Ina maana baba ukiacha tu mambo ya darasani lakini pia ulikuwa mbunifu.
Nikimwekea pale nikivuta tu. Ni mbunifu wa vitu vingi. Hata mpaka sasa hivi naweza nikalima miogo, viazi, kitunguu, nyanya, karoti, kila zao na utaalamu wa kulilima na kulipiga dawa na linakaa vizuri.
Ehe. Ehe. Na linakaa vizuri.
Kwa hiyo naweza nikakaa na wewe shambani ukanitulizia kitunguu, ukalima eka 4.
Ndio. Ehe. Eka 4 sawa.
Pale utakapokuja kuvuna kile kitunguu ukakuta kimejenga moja moja, kijaweka mapacha, ni kitunguu kizuri tena super.
Ndio. Ehe. Kinafaa kwenda
Kikiweka mapacha inakuwa ni masera.
masera na wewe hutaki masera.
Masera mistaki, natunza kiwe grade 1 kwa sababu kuna kajembe kadogo kale unapalilia hivi, kuwekea udongo basi, alafu mara kwa mara unapiga dawa kumwagilia pale, alafu vile vile unaweka mbolea kwa kuzungushia, au unaweza kutupa ile mbolea ukamwagilia.
Unataka grade 1. Ehe. Safi. Ehe.
Unaona?
Jamani, hiyo inaitwa broadcasting.
Broadcast. Kwa hiyo unakuta kitunguu chako kinakuwa kizuri, kisikae na jani.
Safi. Okay, nataka kiwe safi ili upate matokeo mazuri.
Na saa yote kipate maji.
Lakini unamzuiaje kijana wako? Kijana wako bwana mtihani faulu.
Sasa uhakika mtihani huu ndio namuuliza alipata kiasi gani?
Ehe. Ehe. Alipata mtihani wa form 4.
Ulipata marks ngapi?
Kapata 1, kapata division 1.
Diction 1 alifaulu, alifaulu.
Division 1. Alifaulu vizuri.
Alifaulu vizuri.
Na maana amekukumbusha enzi zako ulikuwa unapata 100.
Naam, diction 1 ya.
Eh?
Ilikuwa ni 1 1 kila mahali, 1 1 1, very good. Yes. Yeah.
Piga gudi.
Yeah. Na kila mtihani good.
Kila mtihani gudi.
Na hata yule aliyenifuata naye akawa ananisikilia wakati nampeleka wapi kusoma.
Eh? Eh? Eh?
Nikanunua dictionary book ile kubwa.
Ndio.
Anasoma Kiswahili na Kiingereza. Akapata naye diction 1.
Jamani.
Hapo mwanzoni alikuwa anapata 60, 70, anatemka mpaka 50, 30, akapata 100.
Lakini baada ya kuanza kusikiliza 100.
100. Somo ambalo lilikuja kumkwaza kidogo ni hesabu, akapata 90.
Lakini ulipata
100. Akaniambia sasa, nikamwambia hapo kwenye hesabu orodha ndio unatakiwa uwe nao.
ashike tebo.
Ashike table.
Mhm.
Na basi akishashika table kuanzia 1 mpaka 12, alafu anafuata pale mpaka 100.
Aha. Shikamoo.
Akifuata pale 100 anakwenda 500, 1000.
Eh.
Unaona? 2000.
Jamani.
Orodha mpaka wa 10,000 upo 10,000.
Orodha 10,000. Yanga unamsikia lakini?
Eh.
Unamsikia mzee alivyo kichwa?
Naam.
Amsikia, amsikia.
Basi orodha wa 10,000 pale, 10 mara 10,000.
10,000 mara moja. 10,000 mara moja.
10 mara moja ni 10 hiyo.
10,000 mara moja.
Sasa ndio nakwambia unapopata ule orodha ukishakaa kwenye kichwa kusoma zile alphabet mpaka Z na kuendelea mpaka N, kuendelea mpaka N, kuendelea mpaka N, kuendelea mpaka Style, kuendelea mpaka 1.
Mhm.
Unaona?
Jamani.
Tayari unakuta umekuwa mtu mwenye akili kubwa sana.
Safi sana. Kwa hiyo darasani kwenu mlikuwa wangapi na ni wangapi ambao mlichaguliwa?
Nilikuwa watatu tu.
Watatu.
Na wote walikuwa wananisikiliza mara kwa mara. Maana huyu mmoja alikuwa anapenda kuniiga, ananiambia naomba kitabu daftari lako niangalie.
Niangalie ulivyoandika. Ina maana wengi walikuwa wanaangalizia kwako. Na wote walikuwa wanaangalizia kwako walifaulu.
Walifaulu wote. Hawakurudi nyuma. Wale wengine wakarudi wapi?
Nyuma kwa sababu walikuwa hawakusikii.
Nyuma. Hawanisikii. Sasa wakisha iga jinsi nilivyoandika, wanapeleka kwa mwalimu.
Eh.
Mwalimu anawapigia.
Gudi.
Alafu anawaambia nyie ndio huyu mlichukua kwa huyu jamaa. Amnisikii, mlikuwa mnatakiwa msome kama yeye. Maana mimi saa mara kwa mara nikishatoka kucheza mpira naingia kusoma.
Jamani. Mwambie na Anuari, Anuari, unamsikia baba anavyosema? Eh?
Kwa hiyo peni ni muhimu sana.
Alipata 100 kwenye mtihani.
Naam. Alafu jeshini ikawa kamanda.
Na kamanda unaongoza wengine unawapa mazoezi.
Yaani mimi pale nina karungu, wengine wote wamebeba silaha pale. Alafu kwenye silaha pale kwenye shabaha pale nikapiga 10.
Eh? 10. Na ukukosa hata moja.
Nilikuwa nimeshika hata moja sijakosa.
Hata mtu akiweka kidole hivi unalenga na risasi.
Maana unatuliza, alafu kituliza wakati ule wa kupiga lazima ukate pumzi. Alafu ukikata pumzi wakati inanyanyuka, wewe unaipimishia kwa pale kwenye kile kidole.
Bana.
Mfano ni hii hapa. Hii ndio target, unapiga hapa.
Ili si ikapaa. Ehe.
Kwa hiyo kinyanyuka kidogo inakuja hapa.
Ah, unaanzishia chini.
Naam.
Safi sana. Safi sana.
Ila ukiishusha chini, naam.
Ila mimi ninachokushukuru kwenye vita vya Uganda ulitusaidia sana.
Pale hakika kabisa Idi Amin nilimzidi kwa sauti, kwa sababu nilimwambia ulichofanya sio kizuri, na ni kwa nini unapigana, ni kwa nini ukawa unauaua, wanakosa gani wa Tanzania, na kwa nini umewafungia vijana wangu wakina Julius ndani magereza? Akasema wamenijibu vibaya. Nikamwambia una jukumu la kufunga mtoto wangu wewe, wote watafunguliwa. Na nikamwambia na sasa ili ujue kabisa kwamba tunakuja, nataka leo leo, yani muda huo saa 4 watoke nje.
Wakafunguliwa. Wakatoka.
Tukaingia na ndege ya Uganda kabisa, ina nembo ya Uganda, ni wa Urusi. Tumeingia pale, tumechanganyikana Ujerumani, Uingereza, Urusi, tuko pale tukaingia.
Na wewe ndio ulikuwa unaongoza.
Naam, tuko ndani, mimi naangalia, niko ndani ya dira pale daribini hapo, wote wanaangalia. Kwa hiyo pale tunavyoiswini ile daribini kuangalia jinsi Idi Amin anavyokurupuka, basi Idi Amin akaona ndege inakuja, majeshi ya Uganda yakakaa, akasema mbona ndege yetu hii?
Akawa muoga.
Wakataka kuiteremsha pale, ikatua kiwanjani. Ilivyotua pale tayari jeshi likaanza kumwagika na ndege nyingi, na ndege nyingine,
Kusambaratika. Ina maana baba, kwanza baba mimi nikupongeze, unajua enzi hizo urubani ilikuwa mnajifunza kwa siku chache sana.
yaani jeshi linamwagika. Na siku chache mno.
Wewe utumia siku ngapi kujifunza kuendesha ndege?
Pale kwa kweli ni siku mbili tu. Siku ya tatu nikawa tayari.
Ukawa umejifunza kuendesha, ukapewa ndege yako.
Inaenda ndege pale, ukishaweka pale kwenye level yake, ugusa uoni pale, yani pale inakaa sawa, haina shida, inaenda pale.
Shikamoo.
Wakati wanapopanda wapige mikanda hii, wanafunga ile mikanda kwa ajili ya kulala. Unaona?
Okay.
Ikishafika ile imekaa level, wanafungua mikanda, wanakaa starehe, hata kutembea wanaweza.
Okay. Lakini kwa jinsi ambavyo unaendesha ndege, ukifika kwenye mawingu ulikuwa unayakwepa au unayagonga?
Naam. Mawingu yale, kuna njia kabisa juu ya ndege, roketi, ndege kubwa hizi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa juu unaona kabisa barabara ya ndege yako inapopita kwenda Urusi kama KLM. Inakwenda labda Marekani, unaona kabisa ndege, yani kuna ramani iliyoko juu za kuonyesha jinsi ndege ya kupita.
Ndio. Ramani zake zipo pale. Okay. Aisee, mimi nikupongeze sana baba.
Naam, naam.